Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadun ibn Abdillahi as-sadiqul amin. Wa ala ahlihi at-tahirin. Wa ala alihi al-kiram. Wa ala ashabihi alladhina lazamuhu mulazamata dhilli li sahibihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma kun ra'idi fi kalami waj'al ikhlasan fi maqali. Allahumma iftah quluba sami'ina wa uqulahum lisima'i kalimati. Rabbahu rabbah, la taj'alha sayhatan fi wadin wala nafkhatun fi ramad. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata alkiram, tuko katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao una masiku 10 ambayo ni masiku bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vitu na akavifadhilisha, vingine vikawa bora zaidi ya vingine. Katika mitume wako wengi, lakini waliotajwa ndani ya Qur'an ni 25, lakini katika hao 25 wapo waliowafanya kuwa bora zaidi ya wengine. Wa tilka ar-rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Kukawa kuna ulul azmi min ar-rusuli, na katika hao ulul azmi min ar-rusuli wakawa bora zaidi yao pia wapo, ambayo wa kwanza wao ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika miezi pia kuna 12. Katika hiyo 12 akajalia kuna miezi minne mitukufu zaidi. Na katika masiku ndani ya mwaka kuna masiku 10 ambayo ni bora zaidi. Hayo masiku 10 wanazuoni wamehtilafiana, lakini aktharu minhum, wengi katika wao wamezungumza ndi haya masiku 10 ya Dhulhijja yaliyozungumzwa katika surat al-Fajri, wal-fajri wa layalin ashr. Hapa Allah ameapa na alfajiri na akapa pia na masiku 10. Kama alivyozungumza Imam, muhadhara wetu utakwenda kwa jina yaliyokosekana katika hija za sasa hivi. Hija ni ibada tukufu na bora sana. Ni katika ibada chache ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kama ni nafasi ya kumpa mtu janna, na atakayetekeleza ibada ya hija inavyotakikana ikawa ni hajjun mabrur, bila shaka atayapata yale yaliyozungumza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ay yaudu kayaumin waladatuhu ummu, anarudi kama siku aliozaliwa na mamake. Maana yake madhambi yake yote yanakuwa yamefutwa. Kwa hiyo ni ibada adhimu sana ambayo kila mmoja katika sisi anatakiwa awe na azma katika moyo wake kwenda katika ibada hiyo. Lakini pamoja na utukufu wake, kumekuwa na changamoto nyingi sana katika ibada hiyo ya hija, hasa katika zama tulizonazo. Wanazuoni wengi na mashekhe wengi wanazungumza kuhusiana na ubora wa masiku haya, ziko riwayat, lakini wapo wanaozungumza ubora wa masiku ya haji yenyewe, ziko riwayat na mengineyo. Lakini leo nimependa tuzungumze yale yanayokosekana katika ibada ya hija katika zama hizi. La kwanza ni wepesi wa kuendea ibada ya haji. Hilo limekosekana hivi sasa. Allah subhanahu wa ta'ala alivyompa mjumbe wake Ibrahim alayhi salatu wassalam jukumu la kuwatangazia watu ibada ya haji, alionyesha namna ya watu wanavyopaswa kufika katika viwanja vya hija. Akasema, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu Ibada ya haji. Yaatuka rijalan, baada ya mnada wako, baada ya tangazo lako. Kumbuka wakati anaambiwa habari hii ya utangazaji, yuko yeye na mke wake na kijana wake Ismail na wapita njia wawili watatu waliokuwa wanachukua maji katika kisima cha Zamzam. Palikuwa hapana watu wengi. Kwa hiyo jukumu lake yeye alipaswa kutangaza. Ama nani, ama jukumu la kuwaleta hao wanaokuja kufanya ibada ya haji sio la kwake, ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anawaambia yatuka rijalan, watakujilia hali ya kuwa wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na katika kila aina ya kipandwa. Yatina min kulli fajjin amiq, na watakuja kutoka katika maeneo ya mbali. Unaona, mwito wa hija unaitikiwa kwa watu wanaokwenda kwa miguu na katika kila aina ya kipandwa, na wanakuja kutoka katika maeneo ya mbali mno. Tangazo hili toka lilivyotoka mpaka leo ibada ya hija inatekelezwa, hata pale ambapo katika biladul Arab kuliingia ibada za ushirikina. Pamoja na ushirikina waliokuwa nao washirikina wale walifanya haji japokuwa kwa sura ya kishirikina, lakini ile miezi ya misimu ya hija inajulikana kwao na wakawa wanakwenda. Kilichokuwa kinakosekana ni haji kwa utaratibu wa itikadi sahihi ya Kiislamu, lakini walikwenda katika misimu ya hija na walikwenda katika sampuli tofauti, katika njia tofauti ya utekelezaji wa ibada ya haji. Leo kilichokosekana kwetu ni ule wepesi ya kwenda katika ibada ya haji. Hija imetoka katika sura ya kuwa ni ibada ambayo inatakiwa ifanyiwe wepesi, imekuja katika sura ya kuwa ni biashara sasa. Leo wengi wanatamani kwenda haji, na laiti ingefanyiwa wepesi, bila shaka wengi katika sisi tukaenda katika ibada ya hija. Lakini kumekuwa na ugumu usio wa lazima unawapelekea watu kushindwa kutekeleza ibada ya haji. Kuna sura ya kuwa ni biashara, kuna sura ya kuwa hii mipaka ya kijiografia iliyowekwa inawazuia watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwenda kufanya ibada ya haji. Zote hizi ni mawani, ni changamoto ambazo zimeibuka sasa hivi, watu wanashindwa kwenda kutekeleza ibada ya haji. Tukianza na la kwanza kwamba imekuwa ni katika sura ya biashara. Leo naambiwa anayetaka kwenda kufanya ibada ya haji anatakiwa awe na takriban dola 8,000 na wengine zaidi ya hapo 8,500. Ukiconvert dola 8,000 kwa pesa za sasa hivi, kwa change ya sasa hivi ni milioni 21 na pointi. Lakini ikiwa unakwenda ibada ya umra, sio haji, ukaamua tu uende ufanye ibada ya umra mwezi mwingine wowote ule, hazifiki shilingi milioni 3. Safari ya ndege na kurudi na yanayohitajika hazifiki milioni 3. Lakini kwenye hija milioni 21. Kikubwa ni nini? Utaambiwa na wafanyabiashara, utaweka katika hoteli ya 5 star, itakuwa karibu na msikiti wa Maka, kutakuwa kuna hichi, kuna kile, kuna hicho, kuna hichi. Nani anahitaji kwenda kwenye 5 star? Watu wanakwenda kutekeleza ibada ya haji, wanataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. 5 star za nini? Kwa maana yake umetengenezwa mazingira watu washindwe kwenda kufanya ibada ya haji kwa sababu ya biashara. Ikiwa katika mwezi wa kawaida ukienda umra milioni 3 zinakutosha. Mfano kwa wanaojua safari, ikiwa ni wakati wa umebook safari yako ya ndege labda miezi 3 nyuma au miwili nyuma, ili uende, gharama inakuwa ndogo sana. Kwa anayetoka Marekani anaweza akabook mapema katika miezi ile ambayo sio high zone, anaweza akaja Tanzania kwa dola 800 nenda na kurudi. Nenda na kurudi dola 800. Sasa kwa nini isiwekewe mazingira mapema? Kama watu wanakusudia watu waende katika ibada ya haji, wabuku mapema hizo ndege na gharama hiyo ndogo, watu waende kufanya ibada ya haji. Leo imekuwa ni dola 8,000 na watu wanashindwa. Leo Wanalalamika kwamba zinatolewa nafasi takriban za watu 4,000 almost kwenda kufanya ibada ya haji, lakini hata robo hawafiki au nusu hawafiki wanaokwenda katika haji, kwa sababu wepesi ule wa haji umekosekana, imekuwa ni sura ya biashara. Tunatamani sana kwenda haji, lakini kwa milioni 21 pagumu hapo. Au mnasemaje Waislamu? Pagumu. Hilo la kwanza. La pili ni mazingira haya yaliyowekwa kwa hii mipaka ya kijiografia. Watu wanatakiwa kwenda katika ibada haji kwa wepesi, si lazima watu wapande kwenye ndege. Aya imetuambia katika kila aina ya kipandwa watu wanakitumia kwenda katika haji. Wanaoweza kutembea kwa miguu na waende, wanaoweza kutumia pikipiki na waende, wanaoweza kutumia gari za binafsi na waende, wanaoweza kutumia mabasi na waende, na wanaweza kutumia ndege na waende. Lakini changamoto imekuja kwa hii mipaka ya kijiografia na mazingira magumu yaliyowekwa. Baadhi ya maeneo kuna watu wanatembea kwa miguu na kwenda, inawezekana. Na kama ingekuwa ni wepesi na hivi hizi sintofahamu za mipaka hii, watu wana uwezo wa kwenda haji na basi na kurudi, isifike isizidi milioni 2. Isizidi hapo. Watu wana mabasi yao Waislamu hapa, wakawachukua abiria 65 au 64 wakawapakia katika mabasi yao kwa nauli ya shilingi milioni 2 kwenda na kurudi. Gari wakaziacha Misri au wakaziacha Somalia, kisha wakavuka wakaenda kule na kurudi, ni jambo linalowezekana. Ikiwa kuna watu wanatoka hapa kwenda South Africa kwa shilingi 300,000, 350,000, nenda na kurudi ni 700,000, iweje ishindikane watu kwenda haji kwa basi? Inawezekana. Lakini ugumu unaokuja kwa sababu hizi borders na changamoto zinazokutana njiani ambazo sio za lazima. Kwa hiyo ibada ya hija leo kinachokosekana ni kufanywa kuwa nyepesi kwa watu kwenda katika ibada ya haji. Changamoto ni hizo kwamba imekuwa ni biashara, lakini pia hivi hizi sintofahamu na hizi changamoto ambazo zimewekwa katika hizi borders na mengine yanapelekea ibada ya haji kuwa ngumu. Hilo ni la kwanza. La pili ni mazingatio kwa mahujaji. Kila tunavyozidi kwenda, mahujaji wengi tunawaona wanaokwenda katika haji hawaizingatii kwamba ni ibada nyeti sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa fursa waweze kuitekeleza, na wako wacha Mungu kwa mamilioni wanaitamani ile fursa, lakini hawajawepesishiwa wao kwenda. Unayaona mazingatio ni madogo, imekuwa haji sasa ni kama utalii fulani. Mtu atakwenda haji, atapiga selfie, atakwenda haji, ataonekana naye amekwenda katika haji, lakini baada ya kutoka katika haji, yale aliyoyafanya kabla ya haji anakuja kuyafanya maradufu. Tunaona wasanii mbalimbali leo wanakwenda kule akina Dr. DJ Khalid na wengine, lakini anatoka katika umra au haji, kesho yako namkuta yuko kwenye club anatumbuiza. Kwa hiyo kilichokosekana pia katika zama za sasa, hao mahujaji wanaopata fursa ya kwenda katika haji, imekuwa sasa ni kujionesha, kila anayefika katika Al-Kaaba apige selfie. Yaani kinachomshughulisha watu wamuone yuko haji. Lakini mabadiliko ya vitendo vyake baada ya kutoka haji kama walivyokuwa wanafanya wale waliopita, leo yanapotea siku hadi siku. Imekuwa haji sasa ni sehemu ya kama vile tour. And of course nchi ya Saudi Arabia imeruhusu utalii hivi sasa na watalii wanakwenda, yani msongamano unaopatikana katika haji hivi sasa kwa wale wanaokwenda katika haji ni kwamba wanashare sasa. Zamani ilijulikana kwa misimu hii wengi wanaokwenda na mahujaji, lakini sasa hivi pia wanakwenda watalii ambao kama hawana ibada ya haji wataishia katika miji mingine, walevi, kila aina ya watu, sampuli mbalimbali, na wanakwenda. Ndio tofauti pia uliopo hivi sasa. Kwa hiyo ibada ya haji kwa wale wanaokwenda katika haji, zamani tunavyoona mtu akitoka katika haji ana heshima yake, naye pia anajiheshimisha, anabadilika kutokana na matendo yake. Yaani watu watamshangaa wakimwona, alhaj vipi, alhaja vipi, vitendo hivi. Maana yake anaona kuna yale niliyoyafanya sio, nimetoka katika haji na ulazima wa kubadilika, sasa niwe mtu mwingine. Na hivyo ndivyo inavyotakana. Yaani huwezi ukawa na nguo nyeupe ulioichafua kisha ukaifua vizuri na jiki, baada ya pale tena unairudisha kwenye matope. Si sawa hivyo.
Kwa hiyo mazingatio ya wale mahujaji wenyewe yanakuwa ni madogo sana. Hija za sasa hivi yanakuwa ni madogo sana. Achilia mbali, kuna jambo lingine ambalo pia linakosekana katika hija za hivi sasa, ni kutofuatwa mafunzo ya hija kwa hawa waliokuwa nje ya viwanja vya haji. Yani sisi sasa inapokuja ibada ya haji, sio lengo lake liwe ni kwa wale tu waliokwenda katika hija. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo sisi tunayafanya na hatupo katika haji. Tunachinja, tunafunga Arafa, yote ni kuonesha tuko sambamba na wale wanaotekeleza ibada ya haji. Tunaswali Eid, tunaleta talbia, labbaik Allahumma labbaik, takbirat na zingine tunafanya. Hatuko kule, tunaitikia na sisi tunamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yetu. Tuko nje ya viwanja vya haji, lakini kuna mafunzo kadhaa ambayo umma wa Kiislamu unapaswa uyazingatie kwa ibada nzima ya haji. Moja katika mazingatio hayo ni kujitoa kwa ajili ya Allah, yani kufanya sacrifice, atadhhiya lillah, kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika mafunzo muhimu mno ambayo umma wa Kiislamu unapaswa ujifunze kupitia ibada ya haji. Matendo mengi sana katika ibada ya haji yanatokana na familia moja, na hii ndiyo familia bora zaidi kuliko familia yote ile duniani. Allah subhanahu wa ta'ala kazichagua familia mbili ndio familia bora zaidi kuliko zingine zote ndani ya Qur'ani al-Karim. Wanasema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua Adam na Nuh na familia ya Ibrahim na familia ya Imran ala alalamin, kwa wanadamu wote ndio bora zaidi. Sasa ibada ya haji, matendo mengi sana zaidi ya 90% yanatokana na hii familia bora ya mzee Ibrahim. Katika hayo matendo ni uchinjaji. Uchinjaji ambao amri yake imekuja katika mazingira ambayo sio wazi. Mtu anaweza akajustify, mtu anaweza akajustify, hii haina maana hiyo. Ibrahimu ni mtu mzima sana, kampata kijana peke yake wa kiume. Kijana yule sasa ashaanza kutembea na baba yake katika shughuli mbalimbali, kwenda kutafuta kuni, kwenda kuchunga na mengineyo. Balagha ma'ahu sa'ya, amefika umri sasa wa kwenda naye pilika mbalimbali. Inakuja amri kupitia ndoto, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, mwanangu ninaona usingizini na kuchinja. Fandhuru madha tara, wewe unaonaje? Angalia malezi yaliyokuwa bora kutoka kwa baba bora yakafika kwa mtoto bora. Mtoto mtu anajua haya anayonieleza babangu kwa hadhi yake na heshima yake, sio suala la ushauri. Amekuja mazungumzo yake katika sura ya kushauri, lakini uhalisia sio kwamba ananishauri. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaijibu kwa sura ya kwamba ni amri, sio shura tena hili. Anaambia baba yake, ya abat fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minasabirin. Baba, fanya ulichoamrishwa na Allah, utanikuta ni katika wale wenye kusubiri. Funzo kubwa katika hili ni kujitoa. Amri imekuja kwa agizo la kuchinja kupitia ndoto. Baba mtu anachukua amri ile na kuifanyia kazi. Mtoto mtu yuko tayari kutekelezewa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baba mtu anamchukua mtoto anampeleka sehemu alikopanga kumchinja na anamchinja. Sio kwamba hakuchinja, a. Mwenyezi Mungu ameonesha nguvu ya, ameondosha nguvu, yani ameondosha sifa ya kitu mara mbili katika kisa cha Ibrahim toka utotoni kwake mpaka utu uzimani kwake. Mara ya kwanza aliondosha sifa ya moto kuunguza. Alipotupwa katika moto akaondosha sifa ya moto kuunguza na hakumuunguza Ibrahim, akiuambia moto ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mara ya pili anaondosha sifa ya ukataji kwenye kisu. Sifa ya kisu kikiwa kikali, ukipitisha sehemu kitakata. Kwa hiyo kilikuwa kikali na akapitisha hakikukata. Ni kwamba alichinja, lakini Mwenyezi Mungu aliondosha ile sifa ya uchinjaji Kwenye kisu, hakikuchinja. Kwa hiyo alitekeleza amri ya kuchinja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikinyang'anya kisu sifa ya kuchinja, hakikumchinja. Wafadainahu bidhibhin adhim, na tukampa fidia sasa ya kichinjwa kilichokuwa kibora zaidi. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa la kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani maana yake ikifika kipindi hata kama utalazimika kutoka roho yako kwa ajili ya amri, ya kutekeleza amri ya Allah, na iwe hivyo, jambo ambalo kwa Waislamu wa sasa limekuwa gumu mno. Sisi kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo gumu mno kwa sasa hivi. Tuko tayari kujitoa kwa mambo mengine, lakini si kutekeleza amri ya Allah. Na ndio maana leo tumekuwa hivi tulivyo. Umma wa Kiislamu umekuwa duni thamani. Kwa sababu gani? Hubu dunia wa karahiyatul maut. Tunapenda sana dunia na tunachukia kufa. Haya aliyazungumza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika karne 14 zilizopita. Anawaambia Waislamu wa zama zile mpaka wanashangaa, hivi haya unayosema yatakuja kuwa ndio? Aliwaambiaje? Anawaambia nyinyi mtakuja kuvamiwa na makundi ya watu, kama tadaa al-akla ila kas'atiha, kama ambavyo watu wenye njaa wanavamia sahani ya chakula. Faqala qailu, mmoja katika masahaba zake akauliza, amin qillatu yawmaidhin ya Rasulullah, hivi mpaka tunavamiwa katika mazingira kama hayo tutakuwa wachache sana? Akasema bal antum kathirun, nyie mtakuwa wengi sana. Walakin ghuthaun ka ghuthai sayr, lakini wingi wenu sawa na povu la bahari tu. La yanzi'anna Allahu almahabata min qulubi aduwikum, Allah ataondosha uoga katika nyoo za maadui wenu, hawatakuogopeni tena nyinyi. Asili Muislamu huwa anamuogopa kafiri na kafiri humuogopa Muislamu kuliko anavyomuogopa Allah kwa mujibu wa Qur'ani. Antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi mnawaogopesha zaidi makufari kuliko wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume anasema itafika kipindi watakuwa hawakuogopeni tena. Wala anza'anna fi qulubikum alwahn, na atatia katika nyoyo zenu kitu kinachoitwa wahan. Akauliza tena, mal wahnu ya Rasulullah, hiyo wahani ni nini? Akasema hubu dunia wa karahiyatul maut, mtapenda sana dunia na mtachukia kufa kwa ajili ya Allah. Ndio leo. Kwa hiyo katika funzo na haji tunaloipata kupitia kwa kisa cha Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail ni kujitoa kwa ajili ya Allah. Yaani imekuja amri kwa sura ya ndoto ambayo unaweza ukajustify, ni ndoto tu hii. Ni ndoto kama ndoto zingine bwana. Lakini akaitekeleza kwa uzito wake. Na mtoto akawa yuko tayari kwa uzito ule ule kwa sababu ni amri ya Allah. Ni mangapi sisi tunaamrishwa na Allah lakini tuko wazito kuyatekeleza, bali tunafanya justification. Leo Muislamu unaweza kumwambia riba ni haramu, anakula riba, haitoshi kukubali kwamba hili ni haramu. Ah, kweli bana, Allah nisamehe na nifanyie wepesi niondokane na riba. Bali anajustify kuonesha kwamba anachokifanya sio issue bana. Bana unapiga kelele sana wewe, riba kweli riba, haya ndio tuseme ni haramu. Sasa hivi hakuna halali bwana. Halali ilikuwa wakati wa Mtume Muhammad. Basi halali ipo bwana. Manake anajustify, sio kwamba akubali anachokifanya sicho, bali anajustify kwamba anachokifanya ni sawa sawa, kwa sababu hivi sasa ati kwa kuwa haramu ni nyingi, kwa hiyo ana uhalali wa kuifanya ile haramu. Leo Muislamu akiambiwa bwana kuna hii ni amri ya Allah itekelezeke, hatuko tayari. Justification ziko nyingi, lakini kwenye mambo mengine watu wako tayari hata kutoa nafsi zao. Emu waangalie masahaba wa Mtume Muhammad walivyokuwa wanawepesi katika kutekeleza maamrisho ya Allah. Nitatoa mfano mmoja tu kwa miwili. Ilivyokuja amri ya pombe, ya uharamu wa pombe, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Imekuja katika riwaya amri hii ilivyokuja ikasomwa na Mtume aya hii, Mtume akatoa tangazo kwa masahaba zake wawafikishie wengine juu ya uharamu wa pombe. Anahadithia Abu Talha, alikuja mtangazaji kutoka kwa Bwana Mtume akawasomea aya hii.
Alipofika mwisho wa aya, fahal antum muntahun, je, nyinyi mtakuwa ni wenye kuacha kunywa hizo pombe na maramli na mengineyo yaliyotajwa katika aya? Basi anamalizia hal antum muntahun, masahaba wanaitikia intahaina ya rabbal alamin, tumeacha kuanzia sasa. Ile ilikuwa kwenye madramu walimwaga, ilikuwa kwenye mkono wakamwaga, wengine wakatia vidole wakatapika, muda ule ule, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Aisha anasema Mwenyezi Mungu awarehemu sana wanawake ambao ni muhajirat, waliotoka Maka kuja Madina. Kwa nini? Anasema ilivyokuja amri ya mavazi ya kisheria, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain. Ewe Mtume, sema kuambia wakezo, mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu wavae uzuri nguo zao mpaka chini, wakifanya hivyo wataonekana ni wema, hawataudhiwa majiani wanapopita. Anasema Bi Aisha, ilivyokuja amri hii na wakaja wakasomewa, wale waliokuwa wamesimama katikati ya milango yao, kwenye viambaza vya milango yao, waliona tabu kuingia ndani, watatelewa kutekeleza amri ya Allah, wakakata mapazia wakajifunika pale pale, kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tukielezwa ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuyapi uzito hata kidogo, lakini ya kidunia tuko tayari Sheikh, kwa gharama. Tena mengine ni maasi tunayanunua kwa pesa zetu, tena mengine tunakuwa majasiri katika kuyatekeleza. Hivi kuna watu majasiri kama wanaocheza kamari? Wale mabwana ni majasiri. Unatoa shilingi 500,000, una uhakika kwamba utaipata, lakini unaitoa kwa ridhaa ya nafsi yako, una beti. Ujasiri ule. Sasa ujasiri huu tungeuhamishia kwenye dini, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu ana ujasiri wa kwenda kumchinja mwanaye kwa amri ya ndoto, basi tungekuwa na majasiri hao hao kama hivyo hivyo kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzito na wepesi. Hilo leo limekosekana, funzo hili limekosekana katika ulimwengu wa Kiislamu. Jambo la tatu, jambo la nne, kutopatikana manufaa ya haji. Katika agizo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilizungumza alipotangaza ibada ya hija, waadhin fi nnasi bilhaji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Aya inayofuata akasema liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir liyashhadu manafi'a lahum. Katika hija kuna manufaa mengi sana. Achilia mbali utekelezaji wa ibada ya haji ukamalizika, watu wakamtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, wakachinja wanyama, wakagawa sadaka za nyama na wao nao wakala. Kuna manufaa mengine chungu mzima ambayo leo yanakosekana katika ibada ya haji, na hili linaambatana na jambo namba 5 ambalo la mwisho, kukosekana usimamizi wa hija. Kukikosekana usimamizi wa hija, haya manufaa hayawezi kupatikana. Manufaa katika haji ni mengi. Baadhi ya manufaa hayo ni haya: manufaa ya kibiashara. Manufaa ya kibiashara, watu wakienda katika ibada ya haji wanaweza wakamaliza ibada zao za hija na wakafanya biashara zao walizokuwa nazo, hawakatazwi. Wakati wa haji hawafanyi, lakini wakimaliza ibada ya haji wanaruhusiwa kufanya biashara zao, na pia hapo hapo wanaruhusiwa kutengeneza connection za kibiashara. Sura ya haji ni sura iliyokuja kuonesha umoja wa Waislamu. Ndio maana hata katika utekelezaji wake ni wa sampuli moja. Wote wanavaa ihram, wote watapunguza nywele, wote watakwenda katika maeneo yote kwa pamoja, katika Arafa, Muzdalifa, Mina, wote watafanya tawafu. Yani kila kinachofanyika ni the same, kinafanana. Na sio kufanana tu, ni sura ya umoja ambao hautakiwi kuingia vitu vingine vyovyote wakati wa utekelezaji wa ibada ya haji. Fala rafatha wala fusuqa wala jidal.
fil hajj. Hakuna mambo ya kipuzipuzi wala mambo ya kifasiki wala mijadala, hata kama ni haki, hata kama ni mizuri, lakini ibada ya haji inapotekelezekana hakuna habari ya mijadala, ni ibada ya hija tu. Kwa hiyo Waislamu wanapokutana wanatakiwa wakutane kwa sura ya Uislamu, lakini kwa sampuli wanayokutana leo manufaa yanakosekana kwa sababu hawaingii katika sura ile ambayo haji inawapeleka pale kwamba wao ni wamoja, inna hadhihi ummatakum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja. Wanaingia katika sura ile ile ambayo tumechorewa na makafiri leo, sura ya kizalendo. Watu wanaingia na bendera zao, wanatoka na bendera zao, wanakaa eneo moja kama wao mpaka wanamaliza haji ni wao wao. Ibada ya haji haijaja hivyo shekhe. Na ndio maana tunayofanya yote pale katika haji tunafanya kwa pamoja bila ya kujali tumetoka wapi. Hayo mengine tumeletewa sisi hayana nafasi katika haji. Leo ni nyinyi tu mliotoka Dar es Salaam tu, mliotoka Kenya tu, wale wa Marekani tu, wa Indonesia tu, na bendera zao za kizalendo katika ibada tukufu kama ile ambayo imekuja kufuta tofauti zenu zote, rangi na sana, vyeo, heshima, mali, vyote pale havina nafasi. Wote ni wamoja, mnachofanya kimoja, mnamuitikia Allah kwa umoja wenu kama Waislamu. Sasa vitu hivi vimekuja kuondosha manufaa ya haji. Hakuna biashara wala hakuna connection za biashara. Watu wanatakiwa kukaa pale, mmekaa na yule anatoka Indonesia, umekaa na anakaa Marekani, umekaa na yule anatoka sehemu fulani, mmemaliza mnajadili, sisi ni Waislamu, kuna changamoto gani huko? Kuna biashara gani kwenu? Kuna moja mbili tatu. Basi kheri inshallah, huko kwetu tunahitaji. Mnapeana connection. Ukimaliza haji, umemaliza ibada ya haji, unapata manufaa ya kufanya biashara. Umetoka kule, umekuja, umechukua bidhaa, umepeleka. Haya ni katika manufaa yanayotakiwa katika haji. Leo hakuna. Ima kwa sababu ya sura ya uzalendo iliyochorwa kwamba nyinyi lazima mkae na hawa jamaa zenu mwanzo mpaka mwisho, au mazingira yaliyobanwa pale katika viwanja vya haji na hawa wasimamizi wa sasa kwamba ni hija tu, baada ya hija hayawahusu, ondokeni. Ile ardhi ni ya Waislamu bana. Wakati dola ya Kiislamu ipo, ile ni ardhi ya Uislamu. Kuna watu walikwenda haji hakurudi tena, akakaa pale akasoma, kama anarudi anarudi alim. Mtu ameenda pale akirudi anarudi na mke. Ni katika manufaa ya hija. Kuna maeneo mengine watu wana skasti ya wanaume bana, kuna upungufu mkubwa wa wanaume, na kuna maeneo wanaume ni wengi. Wamekwenda katika haji pale, imemalizika haji bana, mimi nataka mume wa Kiislamu anajitambua na dini nani wewe, ni katika manufaa ya haji. Leo hamna, bali ni haramu kabisa kuoa katika biladul Arab, hasa Saudi Arabia na nchi zingine za Arabu. Ni haramu, wamepitisha haramu hawa viongozi wa sasa. Yaani ni kosa la jinai kwenda kuoa Saudi. Wewe nani wewe Saudi? Matokeo yake mabanati wako chungu mzima, wengine wamefika mpaka miaka 50 hajawahi kuolewa hapo. Na changamoto zingine ambazo ziko katika eneo hilo. Kwa hiyo manufaa ya haji yako ni mengi. Mtu anaweza kaenda katika ibada ya haji akapata connection ya biashara, akapata elimu, akaenda kujifunza. Mimi nimekuja katika ibada ya haji lakini na imani na nafasi ya kwenda sehemu nyingine nikasoma. Utakutana na watu kutoka maeneo mbalimbali, Syria, wapi wapi wapi. Bana vipi kuna chuo meweza nikasoma, kipo. Anakwenda. Ni manufaa yote haya yanatakiwa apate katika haji. Hakuna leo. Anaenda mtu kama alivyoenda, amerudi kama alivyorudi. Hakuna alichogain zaidi ya pale. Manufaa yaliyokusudiwa hayapatikani. Sio kwamba labda amepata manufaa, labda anaweza akafanya connection na Waislamu wenzake, wakaweza kufanya biashara, wakaweza kutafuta elimu, anaweza akaoa, anaweza akafanya jambo lolote la kheri na Waislamu wenzake kutoka maeneo mengine yote duniani. Na ndivyo haji zilivyokuwa katika miaka mingi iliyopita. Leo hakuna. Haya ni manufaa yaliyokosekana katika ibada ya haji. Na la mwisho kabla ya kuruhusu maswali ni kukosekana usimamizi, na hili ndiyo kubwa zaidi. Kabla ya kuzungumza concept ya usimamizi ambao una mahusiano na hii sababu ya nne, katika manufaa ambayo umma wa Kiislamu ukiwa nayo unaweza ukayapata makubwa sana ikiwa unakuwa na kiongozi wa umma, khalifa, kiongozi wa dola ya Kiislamu chini ya bendera moja, chini ya kiongozi mmoja, wakahukumiwa na kitabu cha Allah Na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika faida kubwa sana ambazo zinapatikana katika haji na manufaa ni Waislamu kuweza kutatua changamoto za Waislamu wengineo. Maana kiongozi atafika pale katika haji, yeye ndio msimamizi mkuu wa hija ambaye ni khalifa, atazungumza na magavana mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, atakutana na Waislamu kutoka maeneo mbalimbali na watazungumza changamoto zoko katika maeneo yale. Kama kiongozi wa umma atasimamia kuzitatua zile changamoto. Leo hili halipo. Let's say mfano tu ingelikuweko leo, yupo kiongozi wa umma wa Kiislamu, tuko katika ibada ya haji kama hivi sasa, akatumia fursa ya kuwasema na wale Waislamu katika hutuba ya Eid, akawaonesha uzito wa changamoto zinazofika Waislamu maeneo mengine wanayokufa na njaa kama ilivyo Suria, ilivyo Yemen na kwingineko, au mazingira magumu yanayofika Waislamu wa Gaza, wanakufa na njaa. Kama hawatakufa na makombora ya Mayahudi, basi watakufa na njaa, hakuna chakula. Wakafanya donation tu ya kuwasaidia Waislamu wa maeneo hayo. Ikiwa mahujaji watafika milioni 2 minimum, kwa namba ndogo au milioni 2, waambiwa na kiongozi wa umma, tunahitaji kuchanga mchango wa kuwasaidia Waislamu walio katika mazingira magumu, hawana chakula. Ikiwa kila haji atatoa dola 1, akatoa dola 1 tu, ni dola ngapi hizo? Milioni 2. Sawa eh? Akatoa dola 10, ni dola ngapi hizo? Milioni 20. Akatoa dola 100, dola ngapi hizo? Milioni 200. Akatoa dola 1000, ni dola bilioni 2. Sio pesa kidogo hizo, ni pesa nyingi sana. Suala la njaa maeneo wanayokaa Waislamu litabakia ndoto kwa eneo moja tu basi, kwamba bana, mmekuja haji, mmetekeleza ibada tukufu, lakini kuna Waislamu wana dhiki na wana njaa ya kufa. Hatuwezi kuwaona wana njaa ya kufa. Tunaomba kila mmoja atoe dola 100 au 1000. Hiyo ni minimum, namba ndogo sana. Kuna watu ambao wanaweza akatoa dola milioni 1 peke yake katika mahujaji. Sasa nimetolea mfano tu, kiongozi akasimamia jukumu la kutoa dola 100 100 tu, ambalo ni jambo lisiloshindikana kwa mahujaji. Ikiwa wafanyabiashara wanaweza kumpeleka haji akaenda kuhiji na kurudi labda kwa dola 3000 tu, wala inawezekana isizidi hapo. Dola 5000 ni faida yao, maana naambia dola 8000. Inawezekana ikawa dola 3000 peke yake ndio ikawa shughuli ya kumpeleka na kurudi. Tena hapo ni namba kubwa kweli kweli, hiyo ni maximum dola 3000 tu. Maana kwa dola 3000 kwa pesa za Kitanzania unazungumza milioni karibia 8. Wakati kuna maeneo mengine hizo dola 3000 ndio wamepangiwa kwenda haji, 3000, 4000, 5000 haizidi hapo. Ni 3000 mpaka 4000. Ziko nchi kadhaa watu wanakwenda haji kwa pesa hizo. Lakini kwa sisi hapa naambia dola 8000. Sasa ikiwa kuna kiongozi wa umma akasimamia vyema, basi manufaa katika haji yatawafikia mpaka waliokuwa nje ya maeneo ya haji. Achilia mbali nyama zinazogawanywa, sio nyama tu, kuna Waislamu wanakufa na njaa. Hawa wamekwenda kutekeleza amri ya Allah, wamemuitikia Allah, labbaik Allahumma labbaik. Itakuwa ni ajabu wakaondoka hali ya kuwa wametekeleza ibada tukufu kama hii, wakaambiwa kuna Waislamu wanakufa na njaa Yemen, wakashindwa kuwachangia. Kuna Waislamu wanakufa na njaa Turkana, Somalia, Syria na kwingine, wakashindwa kuwachangia, jambo ambalo haliwezekani. Watachanga tu. Na zaidi ya hapo, nimetoa namba ndogo sana, kiwango kidogo mno. Haya yote ni manufaa katika haji ambayo leo hayapatikani. Na ni kwa sababu gani? Hakuna msimamizi wa hija. Laiti kungelikuwa na msimamizi wa haji, hija ingekuwa nyepesi. Wakati wa khilafa ya Uthmania kulijengwa reli kutoka Istanbul ikipita katika nchi za Kiarabu mpaka Maka. Wewe ni mzigo wako tu, unajitia ndani ya reli unakwenda kuhiji.
Mzigo wako tu basi. Na inawezekana ikiwa leo watawala baadhi ya nchi mbalimbali wanatoa ndege nzima kwa ajili ya kuwabeba washabiki wa kwenda kushabikia mpira, inashindikana kubeba ndege nzima kwa mahujaji waenda kuhiji? Ha? Inawezekana, lakini sio ajenda kwao, sio jambo nyeti kwao. Jambo nyeti ni mipira. Kwa hiyo kukiwa na msimamizi, ibada ya haji itakuwa nyepesi sana kutekelezeka kwake. Kukiwa kuna usimamizi, mahujaji watakaa katika njia ya kisawasawa, kila mmoja ataipa uzito ibada ya haji. Haitokuwa kama leo ilivyo, imekuwa katika sura ya tua, watu waende kujionesha basi. Wako wacha Mungu alhamdulillah, lakini wako kundi la watu. Nilikuwa naona juzi kuna clip moja, mtu amefika katika Al-Kaaba ndio kwanza anacheza. Unajiuliza, yani huku kucheza kuna mahusiano gani na ibada ya haji? Tunaona leo kuna magenge ya wahuni wengi wanakwenda katika ibada ya haji. Akitoka hapo siku ya pili unakuta kalewa chakari. Kungekuwa na usimamizi, bila shaka haya yasingelikuwepo. Kungekuwa na usimamizi, mafunzo ya hija tungeyatenda kwa vitendo, kwa sababu usimamizi ambayo ndio ya Kiislamu huwa ile curriculum inawaandaa Waislamu kubeba majukumu ya Uislamu, inawaandaa Waislamu kujitoa kwa ajili ya Uislamu. Leo tulivyoandaliwa hatuko tayari kujitoa kwa ajili ya Uislamu, tuko tayari kujitoa kwa ajili ya mambo mengine. Yanakuja mauchaguzi ya kidemokrasia hapa, kuna watu watapigwa risasi, kuna watu watafilisika pesa zao, kuna watu watafanya mambo chungu mzima, ili mradi linalotaka na liwe nginja nginja mpaka baharini, kama noma na iwe noma. Watu wanajitoa. Tumeona chaguzi za kidemokrasia zilivyoua Waislamu maeneo mbalimbali duniani. Mfano mdogo ni Zanzibar. Zimetoka roho za Waislamu kwa sababu ya machaguzi ya kidemokrasia. Wako tayari yani kama na iwe na iwe, wako tayari kufa kwa sababu ya chaguzi za kidemokrasia, lakini sio kwa jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maeneo mengi chungu mzima hali iko hivyo. Kwa hiyo angekuwa kwa msimamizi, Waislamu wangeandaliwa kubeba majukumu ya Uislamu, wangekuwa naona fahari kufa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangekuwa wanaona fahari mali zao wakizitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo leo wanaona fahari mali zao kujitoa kwa mambo ya kipuuzi na ya pumbao. Leo kuna Waislamu wanaona fahari katika matajiri wetu kuona fahari kwenda kumnunua kafiri kutoka Colombia kwa dola 500,000 aje kucheza mpira. Anaona fahari, huu tumemvuta bana kwa pesa ndefu. Anachokuja kufanya nini? Atakaa watu 11 kule na hawa 12, kuna ngozi katikati, watakimbizana mule dakika 90 basi. Hamna zaidi hapo basi. Au kuna zaidi hapo? Hamna. Lakini watatoa mapesa chungu mzima. Unasikia bajeti yetu sasa hivi bana ni bilioni 25 kwa sababu ya mambo ya kipuuzi puuzi tu. Ingelikuwa tumeandaliwa vizuri tungeona fahari ya kutoa mali kwa ajili ya Uislamu, kama walivyokuwa na fahari wakina Abubakar Siddiq. Anaulizwa, wewe umeleta zote hizi vipi? Nyumbani umeacha nini? Anasema nimemwacha Allah na mtume wake. Sallu ala nabi. Tungeona fahari kutoa kwa ajili ya Allah. Leo haiko hivyo. Tungeona fahari kujitoa kwa ajili ya Uislamu. Ibn Mas'ud ameenda kuwasomea Makuraishi Qur'ani katika Al-Kaaba pale. Kuta Daru Nadwa pale kafika akaanza kuwasomea Ar-Rahman, allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Anasoma tu. Wanasema haya si maneno anayosomaka Muhammad, yeye ndio haya haya. Wakapiga mpaka kazimia. Waislamu wanakuja wanambeba wanampeleka kwa Mtume chakari, damu zimemwenea. Anakuja juu anaambia kama kuna mtu anahitajika kesho kwenda Rasulullah nitaenda tena. Kapigwa mpaka kazimia, lakini yuko tayari kurudi tena kuwafikishia ujumbe wa Allah. Nani leo ana courage hiyo ya kufikisha Uislamu bila kuogopa lolote? Tunapowataja masahaba radhiallahu anhum, tukisema radhiallahu anhum sio jambo jepesi. Ilitoka mali yao na nguvu zao na damu zao kwa ajili ya Uislamu. Mpaka leo mimi na wewe tunasema la ilaha. Haikuwa rahisi tu. Kwamba walikaa wakawa wanacheza zumna na drafti, wakawa wakimshangilia Zoa Zoa na Chama na Kibu Denis, afu ikawa basi. Hamna. Ilikuwa ni issue ya jasho na damu. Mpaka leo tumepata shahada, ilikuwa sio rahisi. Ndio maana wakitaja wanasema radhiallahu anhum.
Tumekosa usimamizi wa haji. Usimamizi wa haji unasimamiwa na Muhammad ibn Salman. Nadhani mnamjua bwana eh? Ndio Crown Prince wa Saudi na familia yake. Ndio leo wanajiita Khudamul Haramaini, wahudumu wa misikiti miwili, wakijifaharisha na hilo, kama walivyokuwa wanajifaharisha Makuraishi kutaka kuhudumia Al-Kaaba vile vile, lakini concept iliyokuwepo walikuwa hawana imani. Kwa hiyo vyovyote mtakaofanya kuwalisha mahujaji, kuwasaidia, kuwahudumia is not an agenda. Agenda ni kumwamini Allah na kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hawa wasimamizi hawana haki na hadhi ya kusimamia ibada ya haji. Haki hiyo na hadhi hiyo inapaswa isimamiwe na kiongozi wa umma wa Kiislamu ambayo leo hatuna. Ndio vurugu tunazoziona leo. Haji imekuwa ni biashara kwa uko ule. Kila hujaji kuna amount ya pesa iingie kule, na pesa zenyewe zinazopatikana wanaenda kuletwa wakina Lil Wayne, wakina Kanye West, wakina John Cena, wakina nani, waende wakatumbuize, wanapewa mabilioni ya mapesa. Wanaitwa wakina Cristiano Ronaldo, kwa mwaka anapewa dola milioni 214. Chukua wachezaji wote mastaa wakubwa unawajua huko duniani watano, basi hawafikii mshahara huu anaopata Saudi pale. Pesa ni hizo hizo. Hali ya kuwa Waislamu wanakufa na njaa Yemen, hali ya kuwa na Waislamu wanakufa na njaa Gaza, lakini mapesa na kwenda kwenye mambo ya kipuzi. Haji haina msimamizi. Kwa hiyo haya ni mambo matano ya msingi ambayo nilipenda niyagusie katika muhadhara wangu ya leo, na muda uliobaki hivi sasa ni muda wa maswali mpaka pale ambapo tutakao tupefikia. Kwa hiyo kwenye maswali yao wanaruhusiwa kuuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu hadhirina katika muhadhara huu, lakini pia na watazamaji wangu wa Masjid Songea TV, tulikuwa naye Sheikh Khatibu Ibn Imran na mada ambayo amehudhurisha kwetu ni yaliyokosekana katika ibada ya hija. Na walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri Shekhe ameeleza miongoni na hayo aliyoeleza ni takriban mambo matano, lakini pia tuna imani kuwa tumeelewa vizuri sana. Kwa hiyo sasa Shekhe ameruhusu swala zima la maswali ambayo yatakuwa yako ndani ya mada. Kwa hiyo bila kurefusha muda, kwa kila yule ambaye atakayekuwa na swali lake ndani ya mada basi ataashiria, na kisha baada ya hapo tutamwomba aje hapa, kwa sababu wanaofuatilia kipindi hiki au watakaofuatilia kipindi hiki ni wengi, ili mtazamaji kupitia Masjid Songea TV aweze kulisikia moja kwa moja swali lako wewe muulizaji. Kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hussein Bakari Nditi. Nilikuwa na maswali mawili katika mada. Swali la kwanza kwamba tumeona katika nchi yetu ya Tanzania benki ya CRDB ikishirikiana na baadhi ya viongozi wa Kiislamu ikimaanisha BAKWATA wakiendesha swala la kutoa mikopo, benki ya CRDB ikiwa inaendesha huduma ya utoaji mikopo kwa mahujaji kwa ajili ya kwenda hija. Sasa swali langu lilikuwa linauliza, je, hukumu ya kisheria ya Kiislamu inajuzu kuchukua mkopo mahali kwa ajili ya kufanya hija au haijuzu? Hilo swali la kwanza. Ama swali la pili nilikuwa nauliza kuhusiana na swala la upi mwandamo sahihi wa mwezi ambao Waislamu waufate katika swala la hija, kwa sababu kuna baadhi wamekuwa wakichukua rai ya kwamba tufate mwezi wetu wa ndani, huo ndo mzuri katika kutekeleza ibada ya funga na ibada nyingine, lakini inapofika ibada ya haji wanatengua mwezi wa ndani, wanasema sisi tutaambatana na mwezi mwandamo wa Saudia. Kwa mwezi hupi unafaa zaidi kwa Waislamu kutekeleza ibada mbalimbali za hija na ibada Ya saumu. Na je, vipi kwa Muislamu ambaye anabadilisha msimamo? Leo anafuata mwezi wa ndani, ikifika kipindi cha hija anafuata mwezi wa Suudia. Je, pia hili swala la hukumu la kisheria ya Kiislamu inasemaje? Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, maswali mawili tayari. Naam, mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Maulid John. Mimi nilikuwa nauliza kwanza, na msifu shehe katika masala ambayo ameyazungumza hapa. Kuna jambo kalizungumza ambalo lilikuwa ni kiu yangu katika maisha ya Kiislamu. Swala la kuwapeleka mahujaji hapa kwa ile expensive price. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kidogo tuliozunguka zunguka hizi nchi za Kiarabu, unashangaa kumwona mtu wa familia moja anasafiri peke yake kwenda hija. Unashangaa kumwona kijana anaamua tu mwakani mimi nakwenda hija mwenyewe tu anaamua. Anatoka Masri anakwenda hija dola 200, 150, anaenda hija anarudi. Anapanda gari anarudi. Taba anatoka Taba Ismailia akafika hija anarudi. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni maisha ya hatari sana. Yaani ni biashara ambayo kiukweli tutapata adhabu kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatisha hali hii yani. Sasa mimi katika kiu yangu umeigusa na nimefurahi sana, nimekaa pale nikasema ya Rabbi, huyu kanisikia shehe wangu hichi kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. Kutoka hapa hadi Saudia ni milioni 1,400,000 tu kwa mtu peke yake. Visa dola 100, 200,000 na shilingi 60,000 70. Sasa kwa nini watu wanaitwa gharama za dola 8,000, 10,000, lazima tuende makundi? Sio katika Uislamu huu. Kwa hilo nakupa 100% na Allah zidi kufahamisha zaidi shehe wangu. Ama swala lingine ambalo mimi nilikuwa naliulizia sana, umezungumza kuhusu ambazo yani faida za hija ama faida ambazo zinakosekana katika hija na kuna hasara pia. Nini conclusion ya Waislamu wa Tanzania katika hilo? Na umezungumza kuhusu Crown Prince Mohammed Suleiman. Kweli tunaona kina Shakira, kina Justin Bieber wanakwenda pale Hijaz. Nini conclusion ambayo nyinyi kama Waislamu ama sisi kama Waislamu tunapaswa kuichukua? Kwa sababu lazima tuwe tuna conclusion. Hata Mtume alikuwa akikaa na Waislamu wenzie msikitini, lakini walikuwa wakiwaelekeza maswahaba, wakiwaelekeza baadhi ya watu wengine tufanye nini. Kwa hiyo nilikuwa mambo yangu ni hayo mawili tu.
Huyu bwana swali lake lilikuwa ni moja na nyingine pongezi. Upande huu sijaona, ndio maana niko upande huu zaidi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niongezee swali kwenye gharama za hija. Ukiangalia hizi gharama zinazotolewa na taasisi, kunawekwa baadhi ya mambo ambayo hayapo kwenye vitendo vya hija. Kwa mfano, kufanya kama ziara, labda kutembelea Jabal Hira, kutembelea mji wa Madina, ambavyo havipo kwenye zile nguzo za hija, na viko vingi, vinakuwa viko vingi sana hivi. Kwanza kuwekewa gharama hivyo vitu ni mwafaka, lakini pia ni lazima viwepo kwa sababu vinaongeza gharama kubwa katika hija. Sasa ni lazima viwepo, lakini hata kama sio lazima, labda ni lazima pia kugharamiwa kulingana na mazingira ya kule.
Nafikiri swali hilo Sheikh alilizungumzia, liligusa, lakini itakuwa sio jambo la sawa sawa katika ile hali ya kumsemea. Naam, tutaruhusu watu wawili kutokana na muda. Naam, karibu habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hatibu Ramadhani Athmani, ustadhi ama muhutubu wa mada hii ya kuhusiana na ibada ya hija. Kwa kweli ni ibada nyeti sana, na akatoa mada ambayo kwa kweli kwa sasa hivi ipo kwenye muda wake ama wakati wake. Mada hii kwa mimi uono wangu ama Fikra zangu na utashi wa kutathmini inawahusu zaidi wanazuoni wanayefika katika vyuo mbalimbali vya Kiislamu, kwa kuwa sasa hivi Waislamu duniani wana vyuo vingi. Je, wanazuoni wa Kiislamu na wanafika katika vyuo hivi wanalichukulia vipi na wanaweza kutafakari vipi na wanaweza kulijadili vipi na mwafaka wake ni nini?
Inshallah.
Shukran, nafikiri swali lake shekhe amelielewa. Ehe, swala la mwisho. Naam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, mada ni nzuri. Swali langu litaenda moja kwa moja katika nukta ya kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea tunakosa ile manufaa ya hija ni kukosekana kwa kiongozi Waislamu ambaye atasimamia kwa madhubuti namna gani ya kutekeleza ibada ya hija. Sasa ni kwa namna gani labda tutapata kiongozi huyu ambaye atasimamia swala zima la hija? Shukran.
Nafikiri maswali shekhe atayajibu haya ambayo tayari ameshahudhurishwa kutokana na muda wetu inshallah.
Naam. Maswali yameulizwa hapa takriban 4 kwa 5. Swali la kwanza muulizaji kauliza kuhusiana na mikopo inayotolewa na benki ya CRDB kwa ajili ya kwenda katika ibada ya hija. Ibada ya hija ni ibada ambayo imefungamanishwa na suala la uwezo. Walillahi hajjul bait man istataa ilayhi sabila. Istitaa ni jambo la msingi sana kwa anayetaka kwenda kufanya ibada ya haji. Kwa istitaa ya mtu ikiwa ni kwenda kwa miguu na aende. Istitaa ya mtu ni kwenda kwa pikipiki na aende, kwenda kwa gari na aende, kwa ndege na aende, afya inamruhusu aende. Kwa istitaa ina contain vitu vingi sana, afya na uwezo wawe namna gani ya kufika katika haji. Ikosekana istitaa, ule uwezo, basi kunakosekana kitu cha msingi sana kwa haji. Ndio maana kuna wengine afya zao zinapokuwa sio nzuri, huwa wanawapa watu wakawafanyia haji, ile shubruma. Wanawapa mtu fedha na yale inayohitajika, kama ni masrufu, safari inahitaji nini na nini, anagharamika, mtu anakwenda kumfanyia haji kwa kuwa amekosa uwezo wake wa kwenda haji kutokana na ubovu wa afya yake. Sasa linakuja suala la kukopesha watu kwenda katika ibada ya haji, na inaonekana pia ni ajenda inatakiwa izungumzwe na watu washajiisho kwenda kutekeleza ibada ya haji. Mbaya zaidi, anayesimamia ya mikopo ni benki ya riba. Kwanza tuangalie sababu ya msingi ya hii mikopo kuja. Sababu ya msingi ya mikopo kuja ni kwa sababu ibada ya haji imefanywa kuwa ni biashara. Ingelifanywa kuwa ni ibada katika sura yake, watu wakafanyia wepesi kwenda kufanya ibada ya haji, kulikuwa hakuna haja ya kuzungumzia habari ya mikopo ya kwenda haji. Lakini kwa hizi milioni, kwa hizi dola 10,000 ambaye ni karibia milioni 26 au dola 8,000, milioni 21, na ndio inakuja mjadala wa habari ya kukopa kwenda kufanya ibada ya haji. Kwa hiyo kwanza kuna tatizo la msingi ambazo linasababisha kuwa na mjadala wa pili wa kwenda wa kuchukua mikopo kwenda kutekeleza ibada ya haji. Kwa hiyo watu wangekuwa makini, wasingelizungumza habari ya mikopo ya kwenda haji, bali mjadala ungekuja tunafanyaje ili mahujaji waende wingi kwa gharama nafuu ambazo zinawezekana. Yaani huo ndio ungekuwa mjadala wa msingi. So mjadala wa kuita watu na semina mbalimbali kujadili kuwapa mikopo kwenda haji. Mjadala kama watu wangekuwa wanafanya hii jambo lillahi kwa ajili ya Allah, ungekuwa ni kwa nini kuna namba kubwa ya watu wanataka kwenda katika haji lakini watu hawaendi? Sababu ya msingi inayopelekea watu wasiweze kwenda ni kwa sababu gharama za haji ni nyingi.
Tunafanyaje gharama za hija ziwe ndogo? Tunaifanya haji kuwa nyepesi kwa mtu anayeweza kwenda na aende kwa namna na uwezo alionao. Wanaoweza kwenda kwa basi inapigwa hesabu, mwenye basi yupo, gharama za basi ili mtu aende na kurudi shingapi? Nataka milioni 1.5. Watu wanajiandikisha, zinaangaliwa safari za kupita katika boda za watu, watu waende katika haji kwa njia ya basi kwa gharama nafuu. Na wanaweza watu kwenda katika level ya kawaida, waende wakalala kule katika msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio lazima wakopeshaji hawa wenyewe hawana umekosa. Katika Uislamu ukikopa, ikiwa huna uwezo wa kukopa, utapewa muda wowote unaowezekanika mpaka utakaopata. Na kama dola ya Kiislamu ipo, yale makundi 8 yanayopaswa kupewa fedha za zaka, moja katika makundi hayo ni kuwalipia wale walioshindwa kulipa madeni yao. Lakini hawa wakopeshaji hawa, ukichelewa kukopa, kulipa kwa muda, maana kwanza kuna penalty la kwanza. Ukavukisha hizo penalty zitazidi, na mwisho wa siku kile ambacho ulikiweka kama dhamana ya kukopeshwa utanyang'anywa. Kwa hiyo kuna possibility kama mtu alikopa akiwa anajua yuko kazini, ikija ikatokezea amerudi sasa kazi amefeli, nyumba wanauza. Sasa ina maana wewe uende haji alafu ukose pa kukaa? Haina maana hiyo. Kwa ile concept ya msingi ya kwamba haji inahitaji uwezo, kama huna, huna. Usijiingize mikopo yenye mashaka kama hii. Kwa kopa namna hii kiufupi haifai, kwa sababu anayepaswa kwenda katika haji lazima awe na uwezo. Lakini mikopo kama hii wakopaji ni watu wanaoamiliana miamala ya riba, ndio akakopesha na kuna mashaka ndani yake, haifai. Lakini akauliza swali lingine muulizaji, suala la mwandamo. Suala hili bila shaka ni suala pevu na lina mambo mengi ndani yake, lakini bila ikhtisar ni suala ambalo kwanza tukubaliane la tofauti baina ya wanazuoni, na tofauti hizo hazijaanza leo, na kutofautiana Waislamu katika masala ya fiqh sio jambo geni. Wametofautiana masahaba wakati Mtume Muhammadin yuko hai. Jambo linakuja, lakini huyu anafahamu hivi na yule anafahamu vile, lakini nasi moja tu. Suala la kutofautiana lipo. Kuna vitu vingine kimaumbile mnaweza mkatofautiana ufahamu. Hata sentensi inaweza kawa moja, kila mtu akafahamu hivi, yule akafahamu vile. Ikawa hapo kukawa kuna msuguano wa kiufahamu. Hapa kinachokusudiwa ni nini? Ni hivyo hivyo ndivyo alivyotuamrisha Mtume kwamba likulli baladin ru'yata, kila mji na mwandamo wao. Au ni hivyo alivyotufundisha Mtume kwamba midhali taarifa imekuja kwa wenzetu waliona mwanzo, sisi tunatakiwa tuwe pamoja na wao. Tofauti ikaja hapo baina ya wanazuoni.